Tunaanza na taarifa kutoka mjini Eldoret ambapo Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari na Hassan Sheikh wa Somalia wameungana na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya katika chuo cha mafunzo ya jeshi cha Moi huko Eldoret kuwakumbuka wanajeshi wa Kenya walioaga huko El-Adde huko Somalia. Marais hao wamemhakikishia Wakenya kuwa mataifa ya Nigeria na Somalia vilevile yataendelea na vita dhidi ya ugaidi. Naam, naarifiwa kuwa taarifa hiyo tutaipata katika muda usiokuwa mrefu kwa kina, lakini mwanahabari wetu Nick Wambua amekuwa akifuatilia ibada hiyo na sasa anaungana nasi kwa njia ya moja kwa moja kutueleza yaliyosemwa na marais hao watatu kuhusiana na vita dhidi ya ugaidi. Nick Wambua, uwanjani wako.
Na bila shaka Mashirima, ni hafla iliyohudhuriwa na Rais wa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta na marais wengine akiwemo Rais wa Nigeria Muhammadi na rais wa taifa la Somalia ili kuweza kuomboleza pamoja ile ama lile tatizo lililokumba jeshi la Kenya lililofanyika wiki moja iliyopita. Na Mashirima, ni umoja ambao viongozi hao walionyesha kwamba kweli vita dhidi ya ugaidi ni vita ambavyo vinafaa kupiganwa na kila kiongozi ama na kila taifa, tukikumbuka kwamba hivi ni vita ambavyo vinaendelea katika taifa la Somalia pia ikiwemo taifa la Somalia likiwa na Kenya ambapo wanapigana na kundi la Al Shabaab. Pia taifa la Nigeria ni taifa ambalo limekuwa likikumbwa na shida ya Boko Haram kwa muda ambapo ukijaribu kuangalia ni kwamba makundi haya mawili ya Boko Haram na Al Shabaab yana lengo moja ambalo kwa kiasi fulani yameweza kuathiri nchi hizi tatu, na basi tungeweza kusema basi ni nchi ambazo zimeunganishwa na kitu kimoja, ugaidi, kwa siku ya leo, na wameungana katika ule ukumbi wa Moi Air Base Eldoret kuweza kutoa pole na rambirambi kwa zile familia pamoja na wale askari ambao tulipoteza kule El-Adde Somalia wiki moja iliyopita. Basi kuna mambo ambayo yameibuka kwamba ni umoja ambao utatuunganisha kama taifa, kama mataifa haya matatu, umoja pasi kuzingatia rangi, dini pamoja na pia ule ukoo ambao sisi tunatoka kwetu sote pamoja. Hii ni ishara kwamba ugaidi ni jambo ambalo tunafaa kupigana sote, na usemi wake Rais Kenyatta ni kwamba kama wito ulivyotolewa kwamba lile jeshi la Kenya KDF ambalo ni kisehemu cha AMISOM liweze kutoka Somalia, lakini Rais Kenyatta amesema kwamba katu KDF haitotoka Somalia hadi pale tutakapohakikisha kwamba vita hivi vimekamilika, wakisema kwamba iwapo tutatoka Somalia kama jeshi la Kenya, basi itamaanisha kwamba yule adui ameweza kupata lile alikuwa anatarajia, ambao ni ushindi kwetu kama taifa. Kwako Mashirima.
Naam, asante sana Nick Wambua. Basi tupate picha za tukio hilo ama ibada hiyo kutoka mjini Eldoret.